Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
I wanna be African number one fighter.
Mambo vipi? It's your Brew Monday, tunakutana tena ndani ya YouTube channel yetu. Big shout out kwa ambaye umeweza kusubscribe, asante kwa ambaye umeendelea kutufuatilia. Tuko na story mob ambazo zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini story kubwa ambayo ime break internet siku ya jana na mimi nikaona si mbaya nikija kuizungumza na wewe siku ya leo ni kuhusiana na Hamisa Hassan Mobetto. Bidada ameweza kurelease mjengo wake mpya. Vile ambavyo watu huwa wana release ngoma, tunaona ngoma mpya. Kwa hiyo Hamisa pia ameweza kutuonyesha mjengo wake mpya ambao amejenga na tayari umeshakuwa tayari kwa ajili ya kuhamia. Kwa hiyo yale maisha ya masimango, sijui kodi imekuwaje kwaje, kwa Hamisa yamefika kikomo. Hatimaye rasmi anahamia katika nyumba yake ambayo ameijenga mwenyewe. Bado kwa haraka haraka hajatujuza kwamba ile nyumba ipo sehemu gani katika jiji la Dar es Salaam, kwamba ni Tabata, ni Mbezi, sijui ni Magomeni, sijui wapi, hajasema ni sehemu gani ambapo ile nyumba ilipo, lakini tayari ameshaiposti kupitia Insta story yake mwenyewe kabisa, not a story zile ambazo zinasikika katika mitandao sijui nini, lakini ameiposti yeye mwenyewe katika Insta story yake pamoja na mama yake. Kwa hiyo congratulations kwa Hamisa, ni kitu kikubwa sana, ni it's a big achievement ambayo ameifanya kwa mwaka 2020, tukiwa bado tupo Januari, mwezi dume ambao watu wengi wamekuwa wakiuzungumza kwa namna tofauti, lakini kuna wenzetu ambavyo umekuwa rahisi na umekuwa mwepesi kwao. Kwa hiyo tunampongeza tu katika hili ambalo amelifanya na kila la heri katika makazi yake mapya ambayo anaenda kuhamia very soon. Lakini hili jambo la Hamisa kujenga nyumba pia limeweza kuibua mambo mapya kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikasema kipindi nakupa taarifa hii, lakini miongoni mwa mambo ambayo tutayazungumza ni hayo mapya ambayo yameibuka baada ya Hamisa kuweza kuposti ile nyumba yake mpya ambayo ameijenga. Kama ambavyo unafahamu, Hamisa alikuwa anaishi katika nyumba ambayo amepangishiwa na Diamond Platnumz, na ile nyumba alikuwa anaishi pale kwa sababu ya nani, ya Dylan ambaye ni mtoto ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Zamani Hamisa na mama yake walikuwa wamepanga huko Uswahilini. After Hamisa kupata mtoto na Diamond Platnumz, ilibidi Diamond Platnumz aanze kumhudumia zile child support nini na nini, sababu hapo nyuma alikuwa akihudumiwa na Majizo ambaye ni baba wa Fantasy. Kwa hiyo Majizo alimchukua mtoto wake akawa anaishi naye. Baadhi ya huduma kwa Hamisa zikapungua, sababu mtoto akawa anaishi naye kule kule nyumbani, akawa anaishi na Elizabeth Michael Lulu ambaye ni mama mdogo wa yule mtoto. Tunafahamu Lulu na Majizo ni wachumba, kwa yule mtoto kwa akiishi kule na baba yake pamoja na mama yake mdogo, tunasema mama step mother, yes. Sasa alivyokuwa akiishi kule Hamisa huku kama huduma zikapungua, lakini tayari akawa ameshaanza mahusiano na Diamond Platnumz na wakabahatika kupata mtoto. Baada wao kupata mtoto, ikabidi Diamond Platnumz aanze kumhudumia kwa sababu ni jukumu lake, ni mtu ambaye yuko na mtoto wake na alikuwa ni mtoto mdogo. Mtoto anahitaji makazi mazuri ya kuishi. Kwa Diamond Platnumz moja kwa moja akatafuta nyumba akaweza kumpangishia. Na hata hiyo nyumba baada ya kutafutiwa, maneno mengi sana yaliibuka kama unakumbuka, mpaka walifikia hatua ya kufikishana mahakamani. Hamisa akiwa anadai child support, wakaenda mahakamani na mahakama ikaamua kama ambavyo tuliona. Hatimaye Diamond akaanza kumhudumia Hamisa kwa sababu awali alikuwa amemkana na kusema si ujauzito wake. Hatimaye mtoto pia akakanwa si mtoto wake, ila baadaye alikuja akasema kwamba ile ni damu yake, hawezi kuikana kwa namna moja ama nyingine, ni damu yake. Kwa hiyo akaanza kuhudumia. Miongoni mwa huduma ambazo zilitolewa ni hiyo nyumba ambayo alikuwa akiishi Hamisa, ambayo tulikuwa tumezoea kuiona. Ni nyumba ambayo alipangishiwa. Mwanzoni mama yake Hamisa alisema Diamond Platnumz amemnunulia mtoto wake ile nyumba, moja kwa moja ni nyumba yao. Lakini kadri siku ambavyo zilienda, tukafahamu kwamba ile nyumba haijanunuliwa, bali Hamisa amepanga, ambayo analipa kodi ni Diamond. Na hizo taarifa za kusema kwamba nyumba haijanunuliwa zilitoka kwenye familia ya Diamond, mama yake akawa na chamba kina Esma kina nani. Hatimaye tukafahamu kwamba ile nyumba amepanga, na baadaye Hamisa akaja kuwa mkweli mwenyewe kwa kusema ni kweli ile nyumba amepanga, hajanunuliwa. Siku zikaenda, lakini ulipaji wa kodi ukawa mtihani. Nakumbuka mwaka juzi ile kwenye kulipa kodi 2010 na 2018 kuingia 2019, maneno yalikuwa mengi sana. Nakwambia, oh, Hamisa hajalipa kodi, Diamond hataki kulipa kodi. Mpaka ilifikia hatua Hamisa akaanza kuchangishiwa kwenye magrupu huko, sijui Instagram, kina Mange wakaanza kutengeneza peji za kumchangia, kina The Originalist wakaanza kumchangia, akalipiwa kodi, maisha yakaendelea. Baada ya pale tena mwaka jana ulipofika wakati wa kulipa kodi, kwa sababu ile nyumba analipa milioni 1 kwa mwezi, kwa hiyo takriban ni shilingi milioni 12 za Kitanzania, akanalipa kodi, kodi ambayo ni kubwa sana, mpaka baadhi ya watu wakawa wanasema unajua haitoki mfukoni kwako, labda ndio maana unaona kawaida, lakini kama inatoka mfukoni kwako lazima utaona pana uzito. Kwa nini usitafute tu sehemu kiwanja cha milioni 2 utapata, japo utajenga vyumba viwili na sebule, lakini ni mahali pako ambapo patakuwa hapakupi masimango. Umeona eh? Lakini ni stories zikawa zinaendelea katika mitandao hivyo, mwisho wa siku maisha yakapita, nyumba ikawa inaleta maneno kweli kweli. Hatimaye mwaka jana akaonyesha jeuri ya pesa, kipindi maneno yamekuwa mengi, akawa amelipa kodi mwenyewe na baada ya kuchangiwa. Ulipofika mwaka jana wakati wa kulipa kodi sasa, mama mkwe akaanza kumchamba. Kama unakumbuka ukipita katika YouTube channel yetu utaona hizo story tulikuletea. Mama Diamond siku moja aliamka tu akaanza kusema, oh, nimeishiwa kodi jamani, nataka kurudi Kigoma, mnichangie kodi, sijui nini nini. Esma akamwambia alafu kumbe ndio ule muda wa kulipa kodi umefika, mwenzangu, na pesa huna na bwana amekukimbia, bwana hataki kukulipia kodi. Moja kwa moja ulikuwa ni wakati wa Hamisa kulipa kodi, alafu yale maneno yanaenda kwa nani? Moja kwa moja ikaonekana yanaenda kwa Hamisa. Kwa mwisho wa siku inavyoonekana na taarifa ambazo tumezipata kutoka katika familia ndani ya Hamisa, wanasema Hamisa ilibidi amuombe mwenye nyumba asilipe tena kodi kwa sababu alikuwa tayari anamalizia nyumba yake. Na kama unakumbuka hata katika nani kipindi amemtunza mama yake gari, alimwambia mama, nimekupa hichi kidogo ile Alphard, lakini tamani nikupe lile gari la ndoto yako, ila ngoja tumalizie mjengo wetu, tukimaliza nitakupa gari ya ndoto yako. Kwa hiyo ni dhahiri walikuwa wanajenga. Kwa kazi unajua tunazungumzaga na wenye nyumba kwamba mimi naomba nikupe pesa ya mwezi mmoja kwa sababu mwezi ujao nitahama, nyumba yangu itakuwa imeisha. Kama ni muelewa mmeishi pamoja, basi anakuelewa. Ndicho ambacho alikifanya Hamisa. Kwa mwaka jana mwezi wa 12 hakutoa ile milioni 12 ya mwaka mzima, tayari alikuwa mjengo wake umefikia hatua za mwisho. Kwa hiyo ametupostia na rasmi hivi karibuni atahamia katika nyumba yake mpya ambayo ameijenga mwenyewe. Watu wanasema kwa pesa yake, mimi sijui kama ni kwa udhamini, kama ni kwa pesa ya nani, yote ni heri, ili mradi anahamia kwake, basi jambo la heri na la kumpongeza. Watu wengi wanasema ni kitu kizuri sana, ni bora atoke kwenye nyumba za masimango. Masimango yana tabia, yani yana ukomo wake. Mtu anakuwa anakusimanga tu, hauishi kwa amani, unakuwa unaishi kwa masimango, kitendo ambacho kinakuwa sio kizuri. Unajua mwisho wa siku huwezi kuwa na amani. Unakaa ukiamka asubuhi, ukienda unakutana kwenye mitandao, oh, tumempangishia. Ukienda huku, mwisho wa siku hauwezi kupata furaha hata ya nafsi, kwa sababu unakuwa unaishi katika sehemu ambayo si salama kwako. Ni sehemu ambayo inakuwa ina masimango tu, unasimangwa hivyo, kwa mwisho wa siku inakuwa haipendezi. Kwa hiyo baadhi ya watu wamempongeza wakasema kama kuna akili umeifanya kwa mwaka 2020, hii ni jambo kubwa sana ambalo unapaswa kupongezwa na hongera sana. Lakini sasa maneno pia yamekuja. Kama ambavyo unajua maneno katika hayakosi. Liwe ni jambo la heri, liwe ni jambo la shari, maneno lazima yawepo tu. Binadamu aliumbiwa kusema, na ndio maana tulipewa midomo na huwezi kumzuia binadamu kusema. Kuna baadhi ya peji nimekuta wakianza kusema na kuelezea, wanasema kwamba taarifa iliyopo rasmi, ile nyumba Hamisa hajajenga, ni nyumba ambayo amepanga. Na baadhi ya watu wakaanza kutoa fakti zao kwamba angalieni hivyo vigae hapo chini vinaonyesha dhahiri hiyo nyumba si mpya, sababu nyumba mpya vigae vingekuwa havijaanza kutumika tumika hivyo. Mimi nikasema labda wajenzi walikuwa wanakanyaga kanyaga, si ndio? Au watu walioenda kufanya usafi, mbona maneno sana? Tukasema hapana, hiyo nyumba sio mpya, hajajenga, yani ni amehamia tu, ameamua kuhama katika ile nyumba ambayo alikuwa amepangishiwa na Diamond, amehamia kuhamia nyumba nyingine ambayo amepanga mwenyewe. Kwa hiyo hajajenga, watu wengine wanavyoeleza sasa kwamba ile nyumba si yake, sijui na nini. Oh, nikasema mbona kipindi kile alipomtunza mama yake gari alisema mama, nimekupa hii gari, nitakuja nikupe gari ya ndoto yako tukishamaliza mjengo wetu. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa anajikosha au ndo vile tu wivu. Si unajua kuna mtu anakuwa na wivu tu kwamba Hamisa amejenga nyumba yake, fulani fulani hapendi, hafurahi kuona umehamia kwenye nyumba yako mpya, umejenga tena. Wadangaji wengi mjini wamezoea kupangishiwa na masponsa, sasa hivi wamekuwa wagumu. Kwa mtu akisikia umejenga anaona wewe ukajenge afu mimi niendelee kupanga, anaweza kukuchafua. Kwa hiyo kuna baadhi ya comments zimekuja hivyo, zimekuwa zikizungumza in negative, wengine wanampongeza in positive way, wengine ndio hivyo wanampongeza kinafiki, lakini yote heri kama amejenga Pongezi kwake kama amepanga kulipa kodi, pia ndo unapolipa kodi ndo kwako, si ndio? Kwa kama amepanga pia pongezi kwake. Lakini kuna mtu mmoja akaniambia, Fatma, kuwa na nyumba yako si lazima uanze ground ile, unaanza moja kabisa chini, sijui unachimba msingi nini na nini. Kuna nyumba zinauzwa, yaweza kuwa amenunua ila akaamua kuifanyia ukarabati, na ndio maana alimwambia mama yake, tutakapomaliza mjengo wetu takununulia gari ya ndoto zako. Kwa hiyo yaweza kuwa ile nyumba ilikuwa kuna mtu ameshaishi pale muda mrefu, ila akaamua kuiuza. Kwa alipoamua kuiuza, Hamisa akaona siwezi nikahamia katika nyumba ambayo imeshatumika, lakini bado niifanyie ukarabati ili ije katika muonekano mwingine wa upya. Umeona eh? Kwa hiyo watu wengine wakasema yaweza kuwa ni kweli kama ambavyo mnasema vigae vimechoka hapo chini, kwa sababu ni ndani mle kwenye sakafu, acha ndani kabisa ya nyumba, sehemu ile, kwa mfano kama kwenye kibaraza nini, vile vigae vya hapo. Wakasema vilikuwa vinatumika, magari yanaingia na kutoka, watu wanatembea, hawezi hadi pale akapatengeneza, anaenda taratibu na tayari huko kodi yake imeshaisha. Ni bora akarabati ndani, ahamie hapa, atatengeneza taratibu. Umeona eh? Kwa watu wakasema kwamba yaweza kuwa amenunua nyumba tayari ambayo ilikuwa watu wanaishi, kwa hiyo akaona si mbaya aitengeneze, ahamie, kwa hiyo itakuwa ni yako, si ni yake, si ametoa pesa yake mfukoni. Kwa baadhi ya watu wakatoa komenti zao hivyo, lakini wenye maneno ya kusema kwamba amepanga, amehamia katika nyumba mpya ya upangaji tena, sawa. Sisi tunasema tu sawa, hongera Hamisa, umehama, umejenga, umepanga, hongera. Haya bwana, niambie kwa upande wako una lipi la kusema katika hili? Tunasubiri upande wa pili, wao watakuja na pointi gani, kwa sababu ni watu ambao hawaishiwi maneno. Upande wa Diamond Platnumz watakuja kutuambia tunalipa kodi sisi, hatulipi, tumeinunua sisi, hatujanunua sisi. Kwa hiyo yote tutakuja kuyafahamu baadaye katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana kule Instagram ni mtandao ambao stories zinakuwepo tu, tutazipata basi, nasi tupo kwa ajili hiyo. Endelea kutufuatilia. Kwa ambaye bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye umesha subscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Waweza kunifuatilia kupitia Instagram page yangu, napatikana @FatmaSinda. Karibu comment, kulike na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie mwanzo mwema wa wiki, ukawe na wiki yenye baraka na amani tele na utafutaji mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.